Hiyo ndege ulioiona hapo si kwamba ni movie unaangalia, wala si kwamba ni unacheza game lile la anga. Hapana, huo ni uhalisia wa ndege ambayo imepata hitilafu ya moto iliyotokea hivi karibuni. Lakini cha kukushangaza ni kwamba hakuna majeruhi aliyeumia hata ukucha. Leo tarehe 1 mwezi wa 3 2025 ni siku ambayo tunaendelea na weekend, lakini ni siku ambayo tunaukaribisha mwezi wa tatu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna ndege ambayo imepata ajali, ndege ya mizigo aina ya Boeing 767-3S2F. Ndege hiyo ambapo ilikuwa ikifanya safari yake, safari namba 3609, ilipata hitilafu ya moto katika injini yake baada ya kugongana na ndege ya kawaida muda mfupi tu mara baada ya kuondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Ndege hiyo ilipoanza safari yake na ilianza safari katika uwanja wa Newark Libert. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 2 na dakika 7 asubuhi kwa saa za huko. Pamoja na hali hiyo, rubani aliweza kurejea salama katika uwanja wa ndege na kutua kwa dharura bila majeruhi kuripotiwa. Ni kwamba ndege ilivyoanza safari na ilipopata hitilafu hiyo ya umeme, ndege hiyo iliweza kurudi katika uwanja ule wa ndege ilipoanza safari na kuweza kutua kwa sababu ndege ilipata hitilafu ya umeme. Video za tukio ambazo zinaonyesha ndege hiyo ambayo ilipata ajali katika eneo hilo na kupata hitilafu ya umeme unaiona katika video hapo ambayo inatembea kwenye skrini yako na unaona hivyo. Lakini video za tukio hilo zinaonyesha moto ukitokea karibu na moja ya mabawa ya ndege hiyo wakati ikiwa angani na wakati wa kushuka kwake. Shirika la usalama wa anga la Marekani FAA linafanya uchunguzi kuhusu tukio hilo ambalo limesababisha mjadala kuhusu usalama wa anga na athari za wanyamapori kwenye safari za ndege. Ingawa matukio ya ndege ya kugongana na wanyama ni ya kawaida, mara chache husababisha uharibifu mkubwa kama huu. Kwa mfano, mwaka 2023 zaidi ya matukio 19,000 ya aina hii yaliripotiwa katika viwanja vya ndege vya Marekani. Tukio hili linaangazia umuhimu wa hatua za kuzuia wanyamapori kuingia katika maeneo ya viwanja vya ndege ili kuhakikisha usalama wa safari za anga. Sasa wewe angalia ndege hiyo ambayo ilipata ajali lakini haikuweza kudhuru maisha ya watu, lakini haikuweza kupata athari zozote katika tukizungumzia maisha ya binadamu. Ni ndege ambayo ilianza safari lakini ilirudi katika uwanja wake wa asili ambapo ilianzia safari yake na kuweza kutua, kuweza kuhakikisha usalama wa abiria pamoja na mali unakuwa salama kabla ya kuendelea na safari. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuwekea hapa, huna budi kusubscribe, lakini inapokubidi zaidi kufanya jambo la msingi ni ku turn on notification, weka alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea. Lakini kikubwa zaidi tunatamani kuona una like, una comment pamoja una share kwa watu mbalimbali ili na wao waweze kuhabarika kiganjani mwao zaidi.